Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mange Kimambi baada ya kumchamba kwelikweli Zari the Boss Lady kwenye app yake ya Mange Kimambi app, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Kwa wale ambao hawajasikia kichambo cha Mange Kimambi kwenda kwa Zari, na hii hapa hivi ni baada tu ya Zari kuwa yeye ndo ameanza kumchamba Mange Kimambi baada ya shabiki mmoja kwenda na kumuuliza Zari kwenye akaunti yake Instagram kwamba ulifanya surgery kama Mange Kimambi alivyosema au uliumbwa na uzuri wako dada? Kwa nini ufanye surgery kama ni kweli? Zari Boss Lady akaja akasema huyo Mange Kimambi ya kwake ishamshinda toka zamani, ya watu ndo atayaweza. Wachana na watu wakosa maisha, kazi yake ni moja tu ya vibabu ndo anaweza. Sasa Mange Kimambi akaja akamwambia mwanamke yeyote mwenye umri kama wako anadunda na vibabu. Tatizo lako wewe hujikubali uzee wako, bado nataka kurani around na vitoto kama Diamond Platnumz. Anasema sisi baadhi tulishajikubali na umri wetu na tunadili na vibabu. Kama umri wa miaka 50 ni kibabu. Anasema hivi vibabu na vibenteni kipi bora? Bora mimi I don't need to pay anyone to spend time with me. Anasema sasa wewe hapo ulipo mpaka ukalipe vibenteni uvipe vitu ndo vikubali kulala na wewe. Anasema kwamba mwanamke umetoa vichwa vitano bado unataka vibenteni. Mwanamke umemaliza reba zote za Afrika bado unataka vibenteni. Ndio maana unaachwa kila siku kwa sababu ushalegea. Njoo huku kwa vibabu uthaminiwe, uchitiwe kama queen. Hujachoka kuishi maisha hayo ya kupewa pressure na wanaume hadi leo? Mwenzangu, njoo huku kwa vibabu upate pumziko la roho. Utaishi maisha ya kusumbuliwa mpaka lini na wanaume? Hadi lini shogangu? Hujachoka tu? Hamia huku kwa vibabu, enjoy maisha. Usidanganywe, vibabu wanapeleka moto baraa, asikwambie mtu. Vikinywaga Viagra. Aya, anasema kwamba mbona utachoka mwenyewe. Anasema now see your life, transformed your body into bag. Anasema looking like you wearing diapers 24/7, all for what? To get attention from of young kids like Diamond Platnumz. See your life. Glad you choose the color we agreed on, and now another woman is riding in that car. Sad, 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 sad. Anasema wacha kukompiti kila siku na hao hot young kids watakufanya lose your mind. Now see uko kama bag. Anasema go away from me. Jamani, nafurahi sana nimehamia Insta kwa sababu hii posti ingenifanya nifungiwe akaunti yangu. Madam Mange Kimambi kwa amesema hivyo. Huyu hapa anasema kwamba anasema it's okay for her to have a surgery but we want her kwamba we want her to have the classic one, sababu yeye ni tajiri kama ambavyo anasemaga kila siku. So tumeshangaa kuona tajiri anafanya cheap surgery. Tulitaka itoke kama Kim Kardashian. Anasema hapo hii tamu jamani, sina hela ya kula lakini hata sisikii njaa. Kwamba Zari Boss Lady bwana, yeye anasemaga ni tajiri, so alitakiwa afanye surgery aonekane kama Kim Kardashian. Lakini wanashangaa kwamba ameenda kufanya surgery cheap. Wewe mwingine anasema kwamba watu wanalipia vichambo. Hatari bwana, kwamba watu wanalipia huku bwana, vichambo peleka Insta, kwa sababu kwamba hicho kichambo cha kizungu kitakuwa kimemkolea sana. Kwa sababu kwamba kwani Zari huku jamani anaonaga. Kwa sababu kwamba unamsema Zari kazaa watoto watano eti na nili yake imelegea, ila wewe umezaa watoto watano watatu na huyo mmoja mpaka umeshindwa kumlea mpaka kaenda kulelewa huko na mtu baki kabisa kama yatima. Wewe unajifananisha na Zari Boss Lady? Nyau kafara wewe, nyau wa kafara wewe. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi hii hapo yetu sisi ndugu wa baba, vita wewe na Zari Boss Lady peleka Insta tafadhali. Ana hadhi ya sisi kumtolea pesa kwa ajili ya habari zake humu ni kuchafua hali ya hewa tu. Mwingine sasa kwamba wewe umeandikiwa mistari miwili tu.
Ila wewe umechamba peji nzima, ila Zari anakunyima sana usingizi na amani. Kila siku unatumia majina ya kina Hamisa na Tanasha, ila ukweli ni kwamba unatamani kuwa kama Zari the Boss Lady, ila ndo hivyo wezi. Kwa sababu kwamba Mange na wewe ni bull namba moja, yaani unapenda sana kubuli watu. Wewe na Aristotle hakuna tofauti, umerudi na upuuzi wako ule ule, kwani huwezi fanya umbea wako bila kubuli mtu? Kwa sababu kwamba nimeangalia status zake huko Insta, wala hamna surgery yoyote jamani. Kwa sababu kwamba mwacheni Zari bwana, you can't force her to live your life. Anasema that is her life and she is happy with it. Anasema kwamba wewe ndo unaonekana huna raha za maisha na Zari the Boss Lady anakufanya uwe unhappy. Kwa sababu kwamba mbona kumchamba hivyo jamani? Sasa kwamba ila Zari anakutesa sana Mange Kimambi, yaani unateseka kisawasawa, una wivu sana mpaka sio vizuri, unambul sana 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 sana, ila Mungu wake anazidi kumuinua tu. Utalaaniwa wewe vibaya sana kwa ajili ya Zari the Boss Lady, utaikosa pepo za kisa Zari the Boss Lady, maana hii sio hali ya kawaida. Kwa sababu kwamba mistari miwili aliyokuchamba wewe umejibu liwaya. Anasema only a fool ndo anaweza asione kwamba something about Zari kinakuuma na kinakusumbua. So no matter how much you write, ukionyesha kumdharau, iko wazi kwamba kuna kitu kinakupa pressure pia mpaka kinakuzalishia chuki. Ona ka comment kadogo tu kalivyokutoa jasho la wowowo. Ya mwingine akaja akasema chambo la Zari limekuingia kisawasawa. Imagine ungechambwa mistari miwili, wewe ungejibu peji tatu. Zari, Zari, Zari ni mtu jamani, Zari ni mtu jamani. Kwa sababu kombe la dada Mange Kimambi ungeachana na Zari the Boss Lady tu. Unavyo mchambo unazidi kumpa kiki. Just deal with your sub, kwamba with ameandika Kiingereza kigani hiki? Kwa sababu kwamba huku ndo habari ya mjini. Ngoja tuwaeleweshwe tujazane. Sasa kwamba Mange Kimambi aushindwagi dada. Hivi Zari anaanzaje kukuchamba anaanzaje kumchamba Mswahili jamani? Au mwingine anasema kwamba mie niko kwenye app kuangalia kupumzisha kichwa na kazi. So ila wenye timu ndo wanaumia sana, maana wanapenda waongelewe wasiopenda kwamba maana wanapenda waongelewe wasiopenda, ila wasiowapenda, ila wanawapenda wanakuja juu. So akisema mwingine is okay, akisema Zari no okay, not okay. Anasema kwamba as long as huko humu nadhani muaccept vyote, especially ukiwa umeingia humu kama kupoteza mawazo na kuhave fun, ila ukiwa na matimu yako mtapasuka kichwa. Ni kweli kabisa.